Vipi Binti Bora, kijiwe cha mabinti, na mimi dada yao naitwa Sizia Puya. Siko peke yangu, niko na rafiki yako.
Yes, rafiki wa binti Teresa Mvulumi.
Yaani unasubiria kwa hamu siku ya Jumatatu.
Yaani nawamisi tuje hapa tupige soga, tuongee mambo yetu, mada mbalimbali tujifunze, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee.
Ya tuongee mambo yetu
Sehemu ndio.
Tulopewa dhamana ya kuwafinyanga mabinti kutoka kwenye ukawaida na kwa kwenye ubora. Unajua dunia sasa hivi haitaki binti wa kawaida.
Yes.
Ukiwa kawaida kawaida dunia inakutema automatic. Ya utoboi.
Utoboi. Wanasemaje? Mji unataka mbwembwe.
Mbwembwe. Bila mbwembwe utoboi.
Utoboi.
Lakini unaweza kuona tumependeza, nyuso zinavutia.
Yes.
Tumependezeshwa na dada yetu kutoka Daje Salon, anapatikana pale Afrika sana, kwenye jengo la Ngome Kongwe, ghorofa ya 4.
Yes.
Ukifika pale utakutana na mabinti warembo wanakupendezesha kama kawaida.
Yes. Wanakupendeza sana. Ukitaka makeup, bridal makeup, simple makeup, yani ushauri wowote wa ngozi kuhusu, yani pale makeup ya usiku huwezi ukapakwa mchana.
Yeah. Ehe, wala kuchanganywa rangi.
Makeup ya mchana ukapakwa usiku, wala kuchanganya rangi, uso koka, uso Fanta, shingo koka, haiwezekani.
Koka, hamna kitu kama hicho, sio Daje, kwa sababu they are very professional na wanajua kazi yao, na mwisho wa siku ukiingia na unavotoka unakuwa tofauti mpaka watu wanakuangalia.
Yes. Hivi ndio wewe kweli? Kwa usiache kupita.
Kama ambavyo sisi tunaulizwa. Daje Saluni Afrika sana, Ngome Kongwe, ghorofa namba 4.
Yeah.
Lakini pia tuwakumbushe kwamba TBC2 inapatikana katika kingamuzi cha Star Times.
Yes.
Wanaotumia dishi ni chaneli namba 446, lakini kwa watumiaji wa Continental ni chaneli namba 10, na wale wanaotumia kingamuzi cha antena cha Star Times ni chaneli namba 102.
Ndio. Yes, niwakumbushe pia tunakutana hapa katika kijiwe chetu Mabinti siku ya Jumatatu saa 3 usiku, na marudio kama ukikosa usiache kuangalia marudio. Marudio ni siku ya Jumatano saa 5 asubuhi, lakini bado kuna Jumapili saa 4 kamili asubuhi tunarudia kipindi chetu. Usiache kuangalia, usiache kutazama na kujifunza mambo mengi ambayo tunayo kwa ajili yetu sisi mabinti, au sio?
Ya, na uhondo usifaidi peke yako. Kama vile ambavyo baada ya kusambaza vitu vya ajabu ajabu, sambaza mchongo wa Binti Bora, kwa sababu ndo habari ya mjini kwa ajili ya kufinyanga mabinti.
Kabisa.
Usiondoke, maki ndo kwanza tunaanza.
Yes, sasa hapa ndo pale tunapoelekea kwenye mada yetu pendwa ya siku ambayo tuko nayo.
Mezani, jamvini.
Kwenye nini? Jamvini. Tunaenda kwenye jamvi kuongea mada yetu ambayo tunayo siku ya leo. Na mada yetu siku ya leo si nyingine bali ni
Ni binti na mahusiano kabla ya ndoa. Unajua kwa dunia sasa hivi, miaka ya nyuma ilikuwa sio rahisi kumkuta binti akiwa mdogo anajihusisha na mahusiano nje ya ndoa.
Yes.
Mara nyingi ilikuwa unasubiriwa, unatafutwa, watu wanaanzia nyumba ya 10 kuulizia Teresa Mbulumi, tunataka tukapose pale.
Yes. Ndio. Kwanza hata story ukisikia za mama zetu walivyokuwa wanasema, yaani ukikutwa umesimama na kijana, aibu, unaonekana unaaibisha familia, una tabia mbaya.
Tena utakurupushwa na mama wa jirani, sio mama yako mzazi na anakubeba amekushika sikio mpaka kwa mama yako.
Unafanya nini hapa?
Yeah, huyu kijana umesimama naye kwa sababu gani?
Yes, lakini siku hizi sijui ni utandawazi, mambo yamekuwa tofauti.
Lakini yeah, tutakwenda kujua nini kimetokea, kwa nini siku hizi inaonekana jambo la kawaida na mbaya zaidi imehalalishwa kwenye jamii.
Yeah.
I have boyfriend, this is my boyfriend.
Yes.
Na ukiwa hauna boyfriend unaonekana kama mshamba fulani, unapitwa.
Yeah. Na kitu kingine huku, yani watu wanajihusisha kwenye mahusiano kabla ya ndoa na sio kabla, na wanaishi kama wanandoa. Yaani sio tu wanajihusisha mahusiano na wanaishi kama wanandoa.
Ehe, sasa hapo inakuwa mke na mume. Unasikia kabisa mume wangu. Tuthibitishie shosti. You know what, you know this, you know this is na kwa nyingi. Lakini leo sisi marafiki zako pamoja na dada yako hatuwezi kukuacha hivi hivi.
Ndio.
Tumesema ya sana, hatuwezi kukuacha ukabakia kawaida, lazima uwe binti bora.
Tunakupenda. Ndio.
Tutakwenda kuona jamvini tuko na nani na tutajifunza vitu vingi sana. Natumai hatutobaki kama tulivyokuja. Twende jamvini. Karibu jamvini. Jamvini ndo kijiwe chetu mabinti, tunakutana hapo tunapiga soga kuhusiana na zile mada ambazo zinatuhusu moja kwa moja. Na leo mezani tuna mada yetu. Leo tunazungumzia binti na mahusiano kabla ya ndoa. Kwa miaka hivi karibuni tumekuta wasichana wengi, mabinti wengi wakijihusisha na mahusiano, na jamii inawazunguka inachukulia kama ni kitu ambacho tunakuwa tunadhana kwamba mabinti tunatamani wasiwe na mahusiano. Kwa hiyo tunawaacha, hatuwaambii chochote, hatuwazungumzishi. Je, tufanyaje? Tuendelee kuwaacha au jamii iingilie kati? Siko peke yangu hapa ndani, niko na mgeni wangu. Mimi huyu ni kakaangu, Ni mtu ambaye najifunza vitu vingi kutoka kwake. Naomba nisimalize uhondo tupate kumfahamu yeye anaitwa nani, anatokea wapi na anafanya vitu gani. Kaka, karibu sana.
Asante sana Siza.
Ya, jitambulishe tukujue, yani maliza ule utambulisho wako wote sababu mimi sijataka kusema vitu vingine nikaviacha.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Naitwa Deo Sukambi.
Yeah.
Ni mtaalamu wa saikolojia, ni mshauri, counselor, ni mchungaji pia, ni mwandishi wa vitabu, ni mume, ni baba wa watoto wawili na nina background ya engineering kabla sijaingia kwenye saikolojia.
Oh. Yeah. Oh! Nilikuwa sijui hiyo, unaona sasa ningeiacha.
Wow. Mimi ni kakako, lakini kuna vitu ulivifahamu.
Yeah, kuna vitu huwezi kujua ila wifi anajua kila kitu.
Yeah, sure.
Hongera, hongera kwenye uandishi hapo kwa kweli mimi ni mmoja wapo wa wanufaika wa vitabu vyako.
Asante. Oh, really?
Nimekisoma na kuna wewe unaona kusoma soma kitabu afu unaona kama unanizungumzisha uso kwa uso. Kwa hiyo kwenye hilo kwa kweli hongera sana.
Asante sana.
Ya, tutakigusia kidogo lakini kabla hatujaenda kwenye kitabu natamani kujua mabinti sasa hivi kwa miaka hivi karibuni, zamani ilikuwa binti hajihusishi na mahusiano hasa ya kimapenzi mpaka aingie kwenye ndoa.
Asante sana. Asante sana.
Kwa unakuta mpaka anasubiria akiposwa, wazazi wanajua, kwa vitu vyote vinakuwa wazi.
Mm,
Lakini kwa miaka hivi karibuni mabinti wengi wanajikuta pamoja na vijana wa kiume wanaingia kwenye mahusiano na wanaenda mbali zaidi, mahusiano yanapitiliza yanakuwa kama mpaka yanahusisha mahusiano ya kimapenzi kwa maana ya kimwili.
mm, mm.
Nini sababu au kitu gani kimetokea hapa katikati? Wapi tumekosea mpaka ikafungua kama huo mlango wa kuonekana ni kama kitu cha kawaida kwamba nina boyfriend, nina mpenzi.
Okay. Mm. Ya, unachosema ni kweli na kuna muunganiko wa mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni jambo la mwingiliano wa tamaduni. Ya, masuala haya ya teknolojia, masuala haya tunayoona, masuala ya mitandao ya kijamii, tumekuwa exposed sasa hivi kwenye masuala haya kuona wenzetu wa magharibi wanavyoishi, na kwa wale wenzetu swala la mahusiano katika umri mdogo ni kama utamaduni. Binti anapofikia miaka 16, 17, tunaanza kuona kuna swala la boyfriend na girlfriend, kuna maswala ya dating kwamba tunajaribu kufahamiana, tuone siku za usoni nini kinatokea na mambo kama hayo.
This is my boyfriend.
Kwa hiyo sisi ikiwa tu ulikuwa tayari au hatujawa tayari, lakini tumepata kuyaona hayo na tumeyaingiza katika mfumo wetu wa maisha.
Maisha yetu ya kila siku.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, watoto wa sasa hivi au vijana, naweza nikasema mahitaji yao ya kihisia yanakuwa ni makubwa sana mapema sana kutokana na mfumo wa malezi pia. Watoto wengi sasa hivi Siza wanakuwa katika mazingira ambayo unaweza kukuta mtoto mdogo lakini tayari amepitia changamoto fulani. Kuna kaunyanyasaji kalishatokea, kuna mahali aliumizwa akiwa bado mdogo, una upendo aliukosa na vitu kama hivyo.
Upendo ule ambao itakiwa upate nyumbani.
Pengine ukuta kuna sasa hivi kuna kundi kubwa la watu ambao wamelelewa na mzazi mmoja, kwa hiyo kuna kaupweke fulani wanakapitia, kuna hali fulani ya kiu fulani ya kutamani kupendwa mapema sana kabla ya wakati. Kwa hiyo wanajikuta wengi wanatafuta namna ya kulijaza lile gap mapema.
Pendo ambalo halipati
Yes, hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, kuna wengi ambao kutokana na changamoto tu za maisha kwamba labda pengine ana mahitaji fulani fulani anataka yatimizwe, labda mathalan mahitaji ya kiuchumi au haya mahitaji ya kihisia ya kimwili, na amekosa msaada wa namna gani anaweza kupata suluhisho la hayo mahitaji. Wakati mwingine anaona mahusiano ni sehemu rahisi sana ya kupata suluhisho la hayo mahitaji yake.
kwa yeye kukimbilia.
Kwa hiyo mwingine anahisi nikiwa na boyfriend anaweza akanisaidia gharama ndogo ndogo, pengine nikapata vocha, mtu ambaye anaweza akanipa vitu viwili vitatu na mambo kama hayo, au pengine sana na mahitaji ya kimwili, baada ya kuwa nimeangalia TV naona wenzangu wanafanya hivi, nimeangalia kile naona hivi, wanapiga mabusu na nini na nini.
Bwana busu ya
Miili ina kuna kitaalamu tunasema subconscious mind, ile utu wa ndani unajaza taarifa ambazo zinaanza kutawala vitendo vya mtu.
zinapelekwa kwenye taarifa ya kudumu, ndio
Kwa hiyo mtu anaanza kujikuta anaanza kuwa push, kusukumwa kuanza kufanya vitendo ambavyo msingi hakupaswa kuvifanya kwa wakati huo, lakini hawezi kujizuia kwa sababu tayari ndani mwake ameshaingiza taarifa ambazo ndio zinatawala utashi na maamuzi yake.
zinatawala fikra zake.
Kwa hiyo ni mjumuiko wa vitu kadha wa kadha.
Okay. Yeah. Kama nitakuwa nimekuelewa sawa sawa, maana yake ni kwamba limeshaingia kwenye tamaduni zetu, either tunataka au hatutaki.
Limeingia. Limeingia. Sure.
Natamani kujua mtazamo wako, kwa sababu tukibakia tu na ile dhana ya kwamba mimi kama mzazi nakuwa natamani binti yangu asiwe na boyfriend, kwa natengeneza hana, simzungumzishi, simuongeleshi. Tuendelee kuwaacha, tusiwaambie chochote kwa dhana ambayo tunayo kwamba ile tunavyotamani wasiwe nayo, au tujaribu kuwazungumzisha ili hata kama wako kwenye mahusiano tuwasaidie kukabiliana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Wewe unaonaje?
Ukweli ni kwamba katika kipindi chote tulichowahi kuishi, katika nyakati zote zilizopita, katika karne zote zilizopita, sasa hivi ni kipindi ambacho ni hatari sana kukalia kimya masuala ya mahusiano, masuala ya ngono, masuala ya afya ya ngono na vitu kama hivyo. Sasa hivi tupo katika nyakati ambavyo vijana wanakuwa exposed, wanaona vitu vingi sana katika umri mdogo sana, na wanakuwa na maswali mengi wakiwa bado na umri mdogo, wanakuwa na udadisi mwingi sana katika umri mdogo, wanatamani kujaribu vitu vingi sana katika umri mdogo.
Tofauti na zamani sana.
Kwa hiyo mzazi kukalia kimya au jamii kukalia kimya ni kujaribu kujificha kichwa kwenye mchanga tukiamini kwamba hatuonekani.
Alafu kuna lijinamizi. Maanake kwamba athari itakuja kuathiri jamii kwa kiasi kikubwa sana.
Kabisa. Na athari ni kubwa kwa sababu vijana wengi wanaingia katika haya mahusiano pasipokuwa na taarifa za msingi za kuwasaidia. Hawana elimu, hawana maarifa ya msingi ya kuwasaidia. Kwa wengi wanajikuta mahusiano mengi wanayoingia yanawatengenezea majeraha. Jeraha linamfanya anathubutu kuingia kwenye uhusiano mwingine akiamini atapata suluhisho la jeraha, anatengeneza jeraha lingine. Kwa hiyo tumejikuta kwamba hii cycle inaendelea over and over again kwa sababu hawa watoto hawajapata assistance. Kitu cha kuogopesha ambacho naweza kusema kinaendelea kwenye jamii ni kwamba wazazi wengi sasa hivi ni waoga. Si tu kwamba ni waoga kuyazungumzia hayo masuala Siza, lakini ni waoga kwenye kulea watoto. Yaani wengi akishapata mtoto anaanza kuogopa kwamba nitaweza kweli?
Kuoga, kabinti kangu aka itakuwaje kakifikia umri fulani.
Na ukiangalia mijadala ya wazazi wengi sasa hivi hata kwenye magrupu ya WhatsApp unaweza ukaifeel ile fear, ile hofu, kwa sababu wengi wanakuwa overprotective, wanawalinda sana watoto, na mpaka kuna wakati wanakataa ukweli ya kwamba hawa watoto wanaishi katika nyakati ambazo sisi hatukuziishi hizo nyakati.
Sana mpaka inapitiliza. Hatukuziishi.
Kwa hiyo tumefika kwenye namna ambayo tunajidanganya, na huko kujidanganya hakupunguzi tatizo, kunaongeza tatizo.
Tatizo tena kunaongeza kwa kiasi kikubwa,
Ya, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mzazi anajitengenezea ukuta ambao hata mtoto kuuliza anashindwa.
anashindwa. Hapo ndo shida inakuanzia.
Tumekuwa tuna wazazi ambao kila wakati yuko busy na simu nyumbani, lakini kiukweli yuko barabarani, achilia tu yuko barabarani, yuko busy, lakini ukweli ni kwamba anamsukumia mtoto kwa house girl, anamsukumia mtoto kwa walimu.
Au mpaka Jumapili yuko barabarani kwenye dunia.
Mtoto anaweza akafanya kituko fulani nyumbani akampigia simu mwalimu, mtoto wangu amefanya kitu fulani fulani nyumbani sijakielewa, hebu naomba akija shuleni umsaidie.
Shuleni vipi, wanafanyaje? Tunaepuka majukumu yetu.
Tunaibuka majukumu yetu ya wazazi.
Kuna mabinti saizi wanatuangalia, tunasema kwamba ni tamaduni mpya ambayo aidha tuko tayari au hatuko tayari, tuko nayo.
Yeah. Yeah.
Je, kwa mtazamo wako, binti kwa umri gani ni sahihi angalau akiingia athari zinazozika sio kubwa sana akiingia kwenye mahusiano, na kwa nini? Umri pagumu hapo.
Nachelea sana kusema umri. Nachelea sana kusema umri. Nyakati za zamani ilikuwa ni rahisi sana kusema umri.
Umri ya.
Lakini nyakati za sasa hivi unaposema umri kuna mambo kadhaa ambayo lazima uyaangalie. Ili mtu aweze kufikia vigezo vya kuingia kwenye mahusiano lazima akomae katika maeneo matatu kama sio manne. La kwanza, lazima awe na ukomavu wa kihisia, emotional maturity.
Ya.
Tuwe na uhakika kwamba huyu mtu inapofika wakati wanagombana na mwenzi wake, ana uwezo wa kustahimili, akastahimili yale maneno makali, akastahimili kuweza kufanya na majadiliano wakati ambapo labda maisha yanaweza yakawa anatarajia ataenda hivi, ameenda hivi.
Akabeba yale maumivu yakaenda.
Uwezo wa kuweza kumanage, alitarajia kwamba watakuwa na pesa, ghafla pesa hawana, uwezo wa kuweza kumanage hizo up and down za maisha.
Ndio. Hakuna ups and down.
Kwa hiyo ukomavu wa kihisia ni la kwanza.
La kwanza hilo,
La pili ni ukomavu wa kimaamuzi, kwamba tuna uhakika kwamba huyu binti sasa hivi ana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa habari ya hatima ya maisha yake.
maisha yake
Ana uwezo hata wa kujua kwamba mwanaume huyu ndio mwanaume sahihi wa maisha yangu. Kwa sababu unajua kwenye tamaduni tulizonazo zamani hizo wanawake walikuwa wanachaguliwa.
kwenye maisha yangu.
Lakini sasa hivi tumefika kwenye pointi ambayo tukisema mwanamke achaguliwe tutakuwa tunajidanganya.
Binti anachagua yeye mwenyewe, inakuwa ni tatizo.
Sasa hivi hata wao wana nafasi ya kusema wewe unaweza kawa ni rafiki lakini huwezi kuwa ni mpenzi.
Huyu ukuwa mpenzi.
Lakini je, ana uwezo kiasi gani wa kuamua? Ana uwezo kiasi gani wa kusema hapana kwa huyu na kwa huyu yes.
Akasema ndio, yes.
Lakini pia kitu cha tatu ni angalau huyu mtu binti awe na ukomavu wa kiimani, yani ile laini yake ya kwamba inapozungumzia swala la kiitikadi naelekea mwelekeo gani, mimi nina picha gani kwa habari ya maisha yangu, na natamani watoto wangu wawe katika imani gani, katika itikadi gani, kwa sababu hayo ni mambo ambayo unaweza ukayapuuzi awali, lakini baadaye yanaweza yakakusumbua.
Cha tatu Imani gani nitaisimamia? He. Kwenye maisha ya ndoa yana athari kubwa sana.
Na cha mwisho, japo kwa mabinti yamkini sio lazima sana, lakini kama akiwa angalau ana kaukomavu cha kiuchumi, si lazima awe na pesa, lakini angalau awe amekomaa, ana uwezo wa kujimudu.
Ana uwezo wa kujimudu.
Yani
Akitaka kupaka makeup atakwenda.
sio kwamba sasa anaingia kwenye mahusiano kwa sababu huyu kijana alimhudumia mpaka imefika kati imebidi alipe fadhila kwa sababu ya sasa nitaachaje kumuoa mtu ambaye amewekeza hivi kwangu.
Ehe. Anakuwa analipa fadhila. Na hiyo akiingia kwa ajili ya kulipa fadhila, mara nyingi anajikuta mtumwa, hata kama yale mahusiano ana manyanyaswa, kuna vitu haviko sawa sawa, anaona sasa hapa nikiondoka hizi good time itakuwaje?
Ana manyanyaso, hawezi kutaka. Yeah. Sasa kurudi kwenye swali lako, inawezekana mtu akawa na miaka 30 lakini kihisia bado ana matatizo, kimaamuzi bado ana matatizo, kiimani bado ana matatizo, kiuchumi bado ana matatizo, na ana miaka 30.
Lakini vitu vyote hivyo vinne hana. Pagumu.
Lakini ukimpima unaona rafiki yangu, hebu tulia kidogo.
Hapa.
Yeah, lakini unakuta mwingine ana miaka 20, 22, 23, lakini ukikaa naye unaona anajua anakoelekea, anajua nini sahihi na nini sio sahihi. Lakini kama tu nikisema nipuuzie yote, angalau binti akifikisha miaka 23, naweza nikasema, naweza nikaamini kwamba unaweza ukaingia kwenye mahusiano angalau.
Angalau. Na kama yani utafikiri ulikuwepo. Mimi niliolewa nikiwa na miaka 23.
Wow, that's very good.
Kwa hiyo kumbe sikukosea sana.
Hiyo ni nzuri. Yeah, hukukosea sana. Kwangu mimi huwa nashauri angalau ifike 23.
Angalau.
Unaweza ukanishawishi kwamba angalau unaweza nikaamini mawili matatu ambayo unaweza kufanya.
Ni kwamba hivi vinne vinaweza vikawepo.
Chini ya hapo no, bado nitatilia mashaka ikiwa unajua unachokifanya.
Okay. Nataka nikutushe mzigo mzito zaidi.
Okay.
Binti anayetuangalia sasa hivi ameingia kwenye mahusiano, aidha hayuko tayari au yuko tayari. Kwa mtazamo wako, unaona inawezekana binti akawa kwenye uhusiano wa kimapenzi lakini isihusishe mahusiano ya tendo la ndoa au mahusiano ya kingono kati yeye na kijana? Na kuna la pili hapo hapo, kuna B. Kama inawezekana, vitu gani vitamsaidia ili asiingie kwenye stage hiyo ya kuingia mpaka kwenda kwenye mahusiano ya kingono?
Ni rahisi sana binti kukaa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miaka mingi bila kuhusiana na kingono.
Kuhusianisha kingono.
Ni rahisi sana kuliko kwa kijana wa kiume.
Kwa inawezekana.
Inawezekana, inawezekana kabisa.
Kitu gani kitamsaidia?
Isipokuwa kuna tatizo kwenye jamii. Mabinti wengi wameaminishwa ya kwamba ukitaka kumkamata kijana wa kiume akupende, afikirie kukuoa na uwe malkia wake, mpe ngono ya kutosha.
Mwili
Kitu ambacho si kweli.
haya tufichulie. Kwa hiyo kumbe kumpa kijana wa kiume mwili wako haimaanishi kwamba ndo unamkamata, haimaanishi kwamba ndo unamuweka kwenye himaya yako.
Kitu ambacho si kweli. In fact ndio unampoteza. In fact ndio unampoteza.
Hebu tufichulie kidogo hapo.
Namna rahisi sana ya kumpoteza mwanaume ni kumpa mwili wako.
Kwa nini?
Wanaume wanatafuta vitu vitatu kwenye ngono, kwenye iko kitendo, sio kwa mtoto wa kike, yani kwenye iko kitendo.
Kwa mtoto wa kike. Okay. Okay.
Wanatafuta vitu vitatu. Cha kwanza wanatafuta mamlaka dhidi yako.
Mamlaka dhidi yako.
Mamlaka, yani ajisikie kwamba ana mamlaka dhidi yako.
Ana. Okay. Kwa sababu tayari kashaniona.
Ehe, kashakuona. Cha pili anahitaji kuwa na nguvu dhidi yako, yani ajisikie kwamba ana power over you.
Mamlaka.
Na cha tatu ajisikie ana utawala dhidi yako, anakutawala. Unapoona mwanaume anataka kufanya kwa kitendo, anatafuta hivyo vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Swala sio kile kitendo.
Kwa hiyo hakuna hapo, inawezekana isiwe mapenzi.
Yaani haina uhusiano na mapenzi. Kwa wanaume ngono na mapenzi ni vitu viwili tofauti,
Kwa hiyo unaweza akafanya tendo la ngono na mimi lakini hanipendi kabisa.
wala havina uhusiano. Kwa wanawake ngono na mapenzi ni kitu kimoja. Yaani mwanamke ili afanye na wewe iko kitendo, lazima kwanza awe anakupenda, atengeneze connection ya kihisia, ajiridhishe kwamba sasa niko tayari, ndo anafunguka.
Ya. Akupende kwanza. Ndo anafunguka.
Lakini kwa mwanaume hahitaji kukupenda ili afanye iko kitendo na wewe, kwa sababu kwa mwanaume anachokihitaji ni kupata nguvu dhidi yako, utawala dhidi yako na mamlaka dhidi yako. Kwa hiyo akitaka tu kwamba anataka ni kuonyesha kwamba mimi ni kidume, anakimbilia kwenye iko kitendo.
Kwenye kitendo. Sababu anajua akishakupata hapo amekutawala, ana mamlaka, ana nguvu dhidi yako.
Hauna ujanja. Sasa bahati mbaya sana siku hizi ni kwamba wanawake, kwa sababu ya hii women empowerment, siku hizi tuna movement ya kuwa empower wanawake.
Mabinti wengi wamesimama.
Mabinti wengi sasa hivi wana self power, wana nguvu, Wana mamlaka zao, wana utawala wao binafsi.
Wanajiamini.
Yaani hata kama upo na mimi, lakini lazima ujue mimi nina utawala wangu binafsi, nina nguvu yangu binafsi, nina mamlaka yangu binafsi. Kwa hiyo unakuta kijana analala na binti akitarajia anaweza akajisikia kwamba ana mamlaka dhidi ya yule binti, ana nguvu dhidi ya yule binti, ana control dhidi ya yule binti. Baada ya kumaliza kwa kitendo anashangaa hana mamlaka, hana nguvu, hana authority na huyo binti.
Hana mamlaka, hana nguvu. Na ndio maana hata mara nyingi akishakuta kwamba binti akishagawa mwili wake kwa kijana, vijana wengi huwa wanaondoka.
Wanaondoka kwa sababu alichokiwa anakitafuta.
Afu binti anabaki na makovu.
Good. Kwa nini? Kwa sababu binti wakati anatoa kile kitendo alikuwa anakitoa kwa moyo wote na mapenzi.
Mapenzi, anampenda yule mtu.
Mwenzake alikuwa hatoi kwa mapenzi, alikuwa anatafuta ni kumiliki, ni kucontrol na kuwa na nguvu dhidi yako.
Anatafuta utawala, kumiliki. Da!
Lakini bahati mbaya ninyi mmeaminishwa au mabinti wameaminishwa kwamba ukitaka kuwa na nguvu dhidi ya mwanaume, ukitaka kuwa na mamlaka dhidi ya mwanaume, ukitaka kumcontrol mwanaume, mpe ngono. Kwa hiyo hapa tuna kitu tunaita power paradox inakuja kwamba mnagombania hivi vitu vitatu.
Power paradox. Tunagombana hivi vitu afu tunakinzana.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnajikuta huyu hapati na huyu hapati.
Huyo hapati.
Kwa hiyo mmoja anaumizwa.
Yeah.
Na mwanaume yeyote asipofanya ngono na msichana, uhusiano ukivunjika ataumia.
Anaumia kwa sababu anakuwa hajatawala, hana nguvu dhidi yake, hana mamlaka dhidi yake.
Kwa sababu hajafanya kile kitu.
Binti unayetuangalia, nadhani utakuwa umeokota kitu hapo kwamba kugawa mwili wako kwa kijana haimaanishi ya kwamba ndio atakupenda. Haimaanishi ya kwamba utamuweka kwenye hayo mahusiano. Kwa ukienda ujue kabisa maumivu kinaweza kikawa kitu kinachofuata.
Ikiwa kweli unatamani mtu ufike naye mbali, ningeshauri epuka sana kukimbilia swala la ngono. Lakini pia cha pili, wazazi waelewe kwamba mtoto unayemlea anaishi kwenye ulimwengu ambao wewe hujawahi kuuishi.
Hujawahi kuishi.
Kwa hiyo kama kuna namna ya kuwatafuta wakina Deo kujifunza namna gani unaweza ukamsaidia mtoto wako, fanya hivyo, kwa sababu vinginevyo inawezekana kabisa ukawa unatumia tone na lugha ambayo mwanao haielewi kabisa, inawatenganisha na mnakuwa maadui sana.
Yes. Tena inawatenganisha, mnakuwa maadui. Okay.
Lakini cha mwisho, si kweli kwamba upendo kwa mtoto wako unadhihirika kwa wewe kumruhusu mtoto kufanya kila anachokitaka.
Kila anachokitaka ile kwa binti, wazazi, walezi wanaotuangalia sasa hivi, pengine watatamani kukupata kwa ajili ya ushauri, watatamani kupata kitabu chako.
Sio kweli. Yeah.
Hebu tafadhali waambie unapatikanaje.
Yeah, mimi napatikana kwanza kwenye social media, natumia Instagram, natumia Sukambi Deo, na kwenye Facebook natumia Deo Sukambi. Lakini unataka kunipata mimi mwenyewe kwa ushauri, kwa mafundisho, kwa ukiwa unataka pia vitabu vyangu, unaweza ukani access kwa namba ya simu ya 0746 10 40 34.
Nirudie tena.
0746 10 40 34.
Binti, mzazi, mlezi, Jamvini leo tulikuwa na kaka Deo Sukambi na mada yetu mezani tulikuwa tukizungumza kuhusiana na binti na mahusiano kabla ya ndoa. Kaka Deo ameongea vitu vingi sana, lakini nitilie mkazo tu. Wewe binti unayeniangalia sasa hivi, usidhani huyo kijana wa kiume unamjua, kwa sababu haumjui kama unavyodhania wewe. Kwa hiyo eka bidii, eka juhudi kwenye kujifunza zaidi kujua lugha za mapenzi za vijana wa kiume. Kwa kufanya hivyo itakusaidia. Lakini muhimu zaidi, inawezekana ukawa kwenye mahusiano na kijana wa kiume, lakini msiende mbali mpaka kufikia kufanya tendo la ndoa, kwa sababu tumeona athari ambazo kaka Deo ameziongelea.
Tumemsikia mtaalamu wetu Kaka Deo Sukambi ametueleza mengi sana ise.
Kaka Deo. Hivi ulivyokuwa unamsikiliza ulikuwa kama ulikuwa hujishtukii kweli?
Yaani nimeguswa. Japo huko kama kuna kaka anasikiliza lazima atakuwa amemind.
Yaani leo tutakuwa tumetengeneza bifu na watoto wa kiume.
Lakini mabinti tumenyooshwa.
Lula, yani lami. Na nimefurahi kaka Deo alivyo, mimi kuna kitu kimoja ambacho nimekipenda katika vitu vyote alivyovizungumza.
Yes.
Nimefurahi alivyoonyesha kwamba inawezekana kuwa kwenye mahusiano na kijana wa kiume, lakini msiende mbali mkafikia ile hatua ya kushirikiana kimwili, kwamba mnaweza mkawa mahusiano lakini msiende hiyo hatua nyingine.
Yes. Yeah. Mi nimependa pia alivyosema kwamba tunajitengenezea sisi mabinti tunajitengenezea psychological problems wenyewe ambazo tunaweza kuzicreate kuanzia sasa hivi.
Ukiingia kwenye ndoa,
Kudhani kwamba kushirikiana na mtu lile tendo ndo atakupenda, lakini kumbe sawa, mnaweza mkafanikiwa mkafika kwenye ndoa, lakini ndo umeshajisababishia matatizo sasa psychological, kwamba mtakuwa hamuaminiani tena, na ndo mwisho ukute ndo ndoa nyingi siku hizi tunaona hazidumu.
tendo. Ndio maana ndo vijana zinaonekana kama yani miaka miwili mitatu tayari ndoa imekufa.
Ndio.
Lakini muhimu zaidi ni kwamba nimefurahi vitu ambavyo alivyosisitiza sasa kwenye masuala Umri gani ni umri sahihi?
Ndio.
Amekataa akasema hakuna umri sahihi, ila ameongelea vitu kama vinne hivi, kikiwepo kimojawapo ni utayari au namna ambavyo binti ana uwezo wake wa kujimudu kihisia, kwa sababu asije akajikuta ameingia kwenye mahusiano kwa sababu tu ya matakwa yake ya kijinsia.
Yes. Yes. Ndio.
Je, yuko tayari? Anaweza kumudu? Anaweza kufanya maamuzi sahihi bila kupelekeshwa au kutumia hisia kama kigezo cha yeye kufanya maamuzi?
Yes, naangalia hayo mahusiano yana faida kuliko hasara anayokuletea. Inawezekana mahusiano yakawa ndo yanakurudisha nyuma baada ya kukufanya.
Love is blind, eh?
Yeah, love is blind. Na amesema hapa love is blind, love is truly blind kwa sababu inabeba hisia za mtu.
Blind.
Na unajua saa nyingine unatoka huko nyumbani kwenye matatizo tu kabisa ya kawaida ya kifamilia, ukiwa umevurugwa hata kazini sometimes unaweza ukajikuta umevurugwa.
Mambo yako vibaya.
Sasa fikiria ikiwa ni mpenzi umemweka moyoni.
We, unavurugwa mara 232,500.
Sasa twende tukawasikilize vijana wana nini la kusema juu ya mada yetu ya leo ya binti kujihusisha na mahusiano kabla ya ndoa.
Kwa majina naitwa Amy Peter, natokea Mbezi Beach. Kwa mada hii ya leo ya binti na mahusiano, mimi kwa ushauri wangu, ningependa kutoa ushauri kwamba binti, kabla hujaingia katika mahusiano, kwanza inabidi ujitathmini wewe mwenyewe kwamba je, ninaweza nikabeba mahusiano, nikalinganisha na maono yangu, nikabeba pia na majukumu yangu ya kila siku. Lakini sio kwamba unaingia kwenye mahusiano alafu unajisahau kwamba una maono ambayo unatakiwa uyafanyie kazi, kwamba una kazi ambazo unatakiwa uzifanye, kwa sababu mabinti wengi tunaingia kwenye mahusiano alafu tunajisahau. Tunaingia, we base ourselves kwa upande huo, tunasahau kwamba tuna maono ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi, tunajikuta mwisho wa siku tunaishia njia panda, hatuelewi cha kufanya. Ndo hapo unakuta mtu anabeba mimba, unakuja unakuta mtu hana mwelekeo yani.
Kwa majina naitwa Maria Fidelis, napatikana Victoria, Dar es Salaam. Mada ambayo tunaiongelea hapa ni kuhusu binti na mahusiano kabla ya ndoa. Ni sahihi kwa kijana kuwa na mahusiano kabla ya ndoa, lakini je, angalia mahusiano hayo yana faida gani kwako? Kwa sababu huwezi kuwa na mahusiano ili hali uko shule. Unatarajia kusoma, unatarajia kufaulu ili uweze kuvuka, alafu uko kwenye mahusiano. Huwezi uka concentrate katika vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi kwa muonekano wangu, ili kuwa na mahusiano yaliyo sahihi, ni vizuri ukavuka stage ya kusoma huku O level, A level, ukiwa na mahusiano ukiwa chuo inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kule hakuna mtu atakaye kuchunga, hata hakuna mtu atakaye kucontrol. Lakini pia ukiwa kwenye mahusiano usijikite sana katika hayo mahusiano ukasahau mambo mengine. Kwa hiyo binti, inabidi uangalie mahusiano ambayo uko nayo yawe ni mahusiano sahihi kwako. Usibebe mimba kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa sababu unaweza ukabeba mimba kabla hujaingia kwenye ndoa na mwanaume akakuacha. Kwa hiyo usubiri mpaka uingie kwenye ndoa ndipo ubebe mimba. Nadhani hiyo itakuwa ni sahihi kwako binti kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Kwenye Tujuzane tumewasikia binti na kijana wakizungumza. Mimi amenifurahisha binti aliyesema unapotaka kuingia kwenye mahusiano pima. Je, unaweza kuwa na mahusiano huku ukiwa na maono, ukitimiza majukumu yako, ukiendelea kuishi ndoto ile ambayo unatamani kuwa baadaye.
Yes. Na ndio inavyotakiwa, maana hawa wote viongozi tunawaona sasa hivi wa kike, kuanzia rais wetu Mama Samia, kuanzia spika wa bunge, hawa wote walikuwa na maono na ni wake za watu.
Wabunge Tulia Ackson na ndoto.
Inamaanisha wangetanguliza, wangeacha maono yao nyuma wakafuata mahusiano jinsi yalivyokuwa yanawapeleka, wasingefika hapo alipofika.
Tusingekuwa na mama pale juu. Kweli kabisa. Kwa kama wewe unajiona unaweza yote ingia, lakini kama huwezi subiri.
Yes, lakini
Timiza kwanza ndoto yako.
fanya moja lingine lifuate. Yes.
Okay, tumetoka kuwasikia vijana, lakini inakuwa kama tuone kwanza tusikie. Je, mama, baba huko mtaani anasemaje kuhusiana na mada husika?
Yes, wazazi. Yes.
Twende kwenye Sema Naye tukawasikie wanazungumza nini leo.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Hilda Mburuma, ninatokea katika kanisa la Calvary Assemblies of God lililoko pale Pugu Kigogo Fresh, maeneo ya karibu na Chanika. Kwa leo labda nizungumze kidogo kuhusiana na swala la mahusiano kabla ya ndoa, kwa habari ya mabinti.
Na siwezi kutoka nje sana ya neno la Mungu kwa sababu mimi ninamtumikia Mungu na wakati mwingi tunawashauri mabinti. Kiukweli tuko katika nyakati ambazo mabinti wengi wana vilio, mabinti wengi wana huzuni, mabinti wengi wameumizwa. Sasa nini cha kufanya? Ningependa tu kutoa ushauri wangu kwa mabinti ambao wananisikiliza wakati huu. Unapoingia kwenye mahusiano, kijana anapokuambia kwamba nakupenda, kijana anapokuambia kwamba nataka kukuoa, ni vizuri ukawa na utulivu katika moyo, ukawa na utulivu katika nafsi, ukawa na utulivu katika fahamu zako. Utaweza ukasikiliza, lakini pia ni vizuri ukamshirikisha Mungu pia. Sio tu kwamba umeambiwa nakupenda basi moja kwa moja na wewe unatoa majibu ya ndio. Hapana, ni vizuri na wewe upate faraga na Mungu. Kisha ukishapata uhakika Mungu amekuthibitisha, kwa sababu ndani ya nafsi ya mwanadamu iko roho ya Mungu. Na roho ya Mungu kazi yake ni kusense, ni kuhisi. Na Mungu siku zote huwa anaongea. Anaongea kama kitu sio sawa ndani ya moyo utajikuta unakosa amani. Na kama ukishagundua kwamba hapa nakosa amani, basi ni vizuri uchukue kwanza hatua za kusubiri. Chukua hatua kwanza za kujiuliza na kumshirikisha hata mtu wako wa karibu. Kisha baada ya hapo, kama umeshaanza hiyo safari, moyo wako umeridhika, usijiachie moja kwa moja. Ili kujiachia moja kwa moja, kujiona kama ndiye mke umeshafika, hilo ndio tatizo linalokuja kuwaliza, kwa sababu wakati wote wanaume huwa wana mambo yao, wana vitu vyao wanavyoviangalia. Kwa hiyo unakuta wewe labda aliangalia tu uso wako, akaangalia macho yako, lakini anapoendelea kufuatilia anakuja akagundua kwamba tabia yako kumbe bado haimpendezi. Sasa wewe kama ulikuwa umeshajiachia kabisa, ukajikuta mkaingia, wengine wanadiriki hata kuingia kwenye tendo la ndoa kabla hata ya ndoa. Hilo ni tatizo kubwa sana. Halafu baadaye anapokuja kuambia kwamba nimeshindwa, mahusiano yanavunjika, unakuta huyu binti anabaki na kidonda kwenye moyo kisichopona milele. Hata kama atapata wa kumpenda sawa sawa, atahisi ni kama yule aliyemuumiza. Mwisho wa siku tunaona leo wadada wengi wameamua kusema kwamba bora nibaki single, bora nibaki peke yangu. Hapana, lipo suluhisho. Nataka niseme na wewe binti unayenisikiliza wakati huo kwamba chukua tu hatua ya kusikiliza ndani mwako. Kunasikikaje huyo mtu aliyekujia anakupenda? Yeye unavyomuona moyo wako umemkubali? Kama hujamkubali usijiachie sana. Maana kuna mabinti saizi anafika mahali mpaka kwa wazazi, anaonekana huko, wengine wanafika mahali yani mpaka wanaishi pamoja kabla hata wazazi hawajajua. Wewe unajipelekaje kwa mwanaume? Tamaduni zetu za Kitanzania zinakataa hicho kitu, hakipo hivyo. Mtoto wa kike umezaliwa, mtoto wa kike una wazazi, mtoto wa kike una walezi. Unahitajika kabla hujafanya lolote, wazazi walezi watoe kibali kwamba nenda mwanetu, hapo ndipo utaweza kufurahia maisha yako ya ndoa. Hayo kwa leo, naomba niishie hapo.
Ua linalochanua kama kawaida yetu tunawapa nafasi mabinti mtaani huko, kwa sababu kikawaida Teresa, ua likichanua linanukia, linaambukiza ile harufu mtaani, unamtaa unakuwa unanukia.
Lazima. Yes.
Yaani tunawapa nafasi mabinti wenye ubunifu, wenye ujuzi, wenye kipaji, amethubutu kufanya kitu kwenye mtaa wako ili tuweze kumuonyesha jamii itambue. Tuna nani leo kwenye ua?
Leo kwenye ua tunaye mdada. Dada mdogo mdogo tu ukimuona.
Usimalize uondo wote.
Yes, lakini ni ana au twende tukaone anafanya nini?
Ehe. Tukaone.
Ua linalochanua. Leo katika ua linalochanua tunaye binti ambaye anafanya sanaa ya sarakasi. Najua unatamani sana kusikia au kufahamu mengi kuhusu yeye, kuhusu kipaji hichi adhimu. Nikusihi tu usiondoke hapo, tafadhali salia nami. Nikukaribishe sana studio za TBC2.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Mambo.
Poa.
Na mimi mtazamaji angependa kufahamu majina yako, unafanya kazi gani, uko kwenye kikundi au unajitegemea mwenyewe? Mtazamaji na mimi ningependa kufahamu hayo.
Mimi naitwa Zaina Jafari, ni msanii wa sarakasi. Niko kwenye kikundi cha Africa Acrobatic Association na tuko na management. Kwa hiyo sijitegemei, niko na uongozi.
Ndio. Zaina, katika kuna sanaa za aina nyingi, lakini kwa nini wewe uliamua kubase zaidi kwenye sanaa ya sarakasi?
Yeah. Nilibase kwenye sanaa ya sarakasi kutokana na Kuna watu ambao mimi nilikuwa nawaona wanacheza sarakasi. Kwa kupitia wao nikavutiwa. Ndio maana nikabase kwenye sarakasi na sio kitu kingine.
Na hii sanaa ya sarakasi ulijifunza au ni kipaji ambacho toka mdogo unacho, kwamba ulifahamu mimi nina ndani yangu kuna hii sanaa ya sarakasi?
Mimi nilijifunza. Nilijifunza, kuna chuo kiko pale Magomeni, kwa nilijifunza. Sijaanza toka utoto, nimejifundisha.
Na lini ulianza na ilikuwaje?
Nilianza mwaka 2008 na anko wangu yeye ni mcheza sarakasi. Kwa hiyo katika kikundi chao alikuwa anahitajika wasichana, ndio nikamwomba anipeleke.
Nipende kuuliza pia, yani hii sanaa ya sarakasi ndio kazi ambayo inakupatia kipato cha wewe kuendesha maisha ya kila siku, ama ni sehemu tu kwamba unaifanya kama ni sehemu ya kukuburudisha, kwamba baada ya kazi zangu fulani naenda kwenye sanaa ya sarakasi, ama ndo kazi ambayo umejikita nayo na unajiendeleza nayo kwa ajili ya kuendesha maisha yako ya kila siku?
Hii sanaa ya sarakasi ndio kazi ambayo inaendesha maisha yangu kwa ujumla na familia yangu. Yeah.
Kwa mtu mwingine labda anaweza asielewe. Kweli sanaa ya sarakasi inaweza ikamsaidia mtu kuendesha maisha yake kila siku. Labda kwa upana kidogo unaweza ukatueleza inakuwaje na inakusaidia vipi na yani inakupatiaje kipato, hata kama usipotuambia napata shilingi fulani au ni faida fulani naipata, lakini naamini mtazamaji angependa kufahamu.
Okay. So jinsi ambavyo inanipatia kipato, mimi nimejifundisha, na baada ya kujifundisha kuna promoter yetu anatafuta kazi kutoka nje. Sana sana tumebase nje kutokana na hapa Tanzania, yani mwitikio wake sio mkubwa. Kwa hiyo yeye anatafuta kazi kutoka nje, akishapata anakuja anatugea kazi, tunasafiri, tukishafanya kazi huko ndani tunaingiza pesa. Yeah.
Sawa sawa. Nikuulize Zaina, ni katika hii sanaa ya sarakasi najua kuna watu wengi na mpo wengi sana wanawatazamia. Wewe ni nani role model wako? Ukimwangalia unasema da, anani inspire sana.
Kwenye sarakasi kwa hapa Tanzania, yani tuseme wasichana sisi ndo tulioanza, yani hawako wengi, wengine wacheza ngoma nini, lakini kwa sarakasi yani kipindi changu mimi ndio kipindi ambacho wasichana wanaanzaanza kucheza sarakasi. Kwa hiyo nilivutiwa na msichana kutoka Ethiopia.
Ndio.
Yeah, yeye anaitwa Sewaso. Yeye ndo nilivutiwa naye, na kwa kipindi ambacho naanza mazoezi bosi wangu akaniletea huyo msichana, kwa hiyo tulitrain pamoja. Ikafikia muda mpaka tukawa tunacheza show pamoja.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Ni vizuri. I say. Kwa ukawa unacheza pamoja na wewe Ethiopia nini?
Yes.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha kwa sababu alikuwa ananipa changamoto, yani kuna vitu nilikuwa siviwezi, lakini kupitia yeye nilikuwa na push kwa sababu nataka nifike pale yeye alipo.
I say, safi sana. Na kwa sasa hivi uko wapi? Bado mnafanya naye kazi au mna mawasiliano?
Kwa sasa hivi yeye ameacha sarakasi, kwa hiyo yeye anaishi Amerika.
Sawa. Zaina, nikuulize mchango wa wazazi, walezi ama watu wanaokuzunguka ukoje katika hii sanaa yako? Kwa sababu wazazi wengi wamekuwa tu ni usome, upate kazi, ukafanye kazi ofisini. Je, mapokeo ya wazazi, walezi au watu wanaokuzunguka yalikuwaje kuambia kwamba mimi sanaa ya sarakasi kwangu ndiyo kazi na ndiyo itakayoendeleza maisha yangu?
Yani ulikuwa mtihani, ilikuwa ngumu sana kumwaminisha kila mtu kwamba anaweza kupata maendeleo kupitia hii kazi. Yani ilifikia hatua mpaka mimi na anko wangu yani tunatoroka. Unajua ananitorosha sasa hizi naenda kule, napita nje ile na wewe pita tukutane.
I see.
Yani nilipitia mtihani mkubwa sana, lakini baadaye baada ya kuanza kazi, kuona kwamba naweza kuwasaidia, kuona kwamba naweza kuendesha maisha yangu mwenyewe, ndipo walipoanza sasa kunisupport. Na mpaka sasa yani wananisupport sana, nashukuru.
Nikuulize pia jamii unayoishi, maana ukiwa binti alafu unafanya sanaa ya sarakasi, unajua kuna mambo mengi, kuna kuruka, kuna kujibinua, kuna hivi. Jamii inayokuzunguka inaipokeaje hii?
Jamii ambayo inanizunguka kusema kweli, kwa msichana kucheza sarakasi, yani wanachukulia kama kitu tofauti. Mwingine anaweza akawa labda uko unapita mtaani, anaona msimchezee huyu anacheza sarakasi, yani anakuchukulia kama uko kama mwanaume mwanaume, unajua. Kwa hiyo binafsi sehemu ambayo mimi naishi huaga hawajuagi mimi nafanya nini. Kwa sababu naenda kazini wananiona natoka, narudi wananiona nimerudi, lakini hawajui kitu ambacho nafanya. Kwa sababu hata nikiwaelezea hawawezi kuelewa, wanaona kama nacheza michezo ya kiume tu, napinduka pinduka, unaona. Kwa hiyo
Ndio.
Lakini ukienda pale labda kwenye ma event ama kwenye masherehe, baada ya kufanya ile kazi yako pale, umesharukaruka, umeonyesha hiki, umeonyesha makeke haya, ni comment gani ambazo unapata kutoka kwa mashabiki? Yaani ni nzuri, mbaya, na unazipokeaje?
Nzuri. Ni nzuri kwa sababu naamini wengi wanapokea vibaya kwa sababu wanakuwa hawajaona. Ila baada ya kuona comment zinakuwa nzuri, wengine wanatamani kuwa kama wewe, wengine wanasema like umewezaje, ila napokea comment nzuri baada ya watu kuona ambacho nakifanya.
Aisee, hongera sana. Nipende kukupongeza na nipende kukutia moyo ufanye zaidi na zaidi, kwa sababu mimi ni mmoja wa fans wako na nimeshaona kazi zako, unafanya vizuri sana sana.
Asante. Nashukuru.
Lakini kuna huu msemo ambao unaendelea katika jamii, wanasema kama kulikuwa kuna binti anafanya sanaa ya sarakasi, sijui ni msemo, sijui tu ni watu wanao katika akili kwamba ni ngumu kwake kupata watoto ama ni ngumu kwake kuzaa. Kuna ukweli wowote juu ya hili?
Hamna ukweli. Kwa sababu mimi nafanya sarakasi toka mwaka 2008 na nina mtoto. Na wapo ambao nawaona, yani wengi ambao tuko nao kazini wana watoto. Kwa hiyo hilo sio kweli.
Haina ukweli. Kwa hiyo kama kuna binti yuko nyumbani na anatamani kufanya hii sanaa ya sarakasi, asiogope kufanya chochote.
Ndiyo. Asiogope kabisa.
Asiogope, inawezekana. Nisipende tu kukuuliza kitu kingine, ni kwamba hii sanaa ya sarakasi ni kipaji mtu unazaliwa nacho, kwamba wewe toka ulipokuwa mdogo licha ya kujifunza, lakini ulikuwa labda unaweza kujikunja kunja kuanzia mdogo, au ni kitu ambacho mtu anaweza akajifunza na akafanya?
Vyote vinawezekana. Kuna wengine wanazaliwa na kipaji. Yaani utakuta mtu amezaliwa anapenda kujikunja, anapenda kupiga misamba, unaona? Lakini kuna mwingine anakuta anapenda baadaye, kwa hiyo anajifundisha, kwa sababu vitu tofauti. Kuna vingine huwezi tu kujifundisha, lazima iwe ndani yako, lakini kuna vitu vingine unaweza kujifundisha.
Baada ya miaka 5 katika sanaa yako ya sarakasi, unajiona wapi? Unaona nini? Na una mpango wa kuipeleka hii sanaa wapi?
Okay. Matarajio yangu ya baadaye, natamani Tanzania na Afrika nzima ijue hii michezo ya sarakasi, kwa sababu kunajulikana tu sijui mpira, sijui nini, lakini sarakasi iko pending, yani watu hawajui kuhusu sarakasi. Kwa hiyo matarajio yangu nataka nianzishe kitu ambacho like kama shule, kuwe na wanafunzi ambao nitawatrain, na tayari tuna sehemu ya shule, so nitawatrain, alafu nikishawatrain wakishakuwa maarufu, wakishajulikana julikana, ili watu wapate kujua kwamba kuna sarakasi tu Tanzania, na pia itupeleke mbali, kwa sababu kuna vijana wengi wanafanya kazi ambazo sio za maana, wengine wanaiba, wengine wanafanya yani biashara haramu, you know?
Kweli.
Kwa hiyo akishajua kwamba apart from hivyo kazi ambazo haramu, kuna huu mchezo naweza nikajifundisha na nikaingiza hela, nikaendesha maisha yangu. Kwa tutawakaribisha hao vijana, na natamani pia wajue ili waweze kuingiza pesa.
Sawa. Binti uliopo nyumbani, natumaini unaendelea kumsikia Zaina. Na wewe kama una kitu unacho, una kipaji, una biashara, usijifikirie wewe tu, fikiria na kuwaendeleza vijana wengine katika jamii ambao hawana cha kufanya au wapo lakini wanafanya vitendo visivyo sahihi katika jamii. Zaina, mimi namjua Zaina kama mcheza sarakasi. Nikuulize tu Zaina, Zaina wewe ni binti wa aina gani katika jamii? Ni binti wa aina gani ukiwa nyumbani? Ningependa pia kufahamu.
Katika jamii na nyumbani mimi ni binti yani mpole sana, mtaratibu,
Maana unapocheza ile michezo watu wanategemea uwe ni machachari machachari sana.
ni mchangamfu. Alafu ule mchezo hata wewe ukiniona hapa kama siko katika ule mchezo huwezi kujua kama nafanya nini.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo ukiachana na michezo, nikiwa sehemu ambayo sio kwenye michezo nakuwa mtu mwingine tofauti. Unaona? Nakuwa mama, nakuwa mtoto, unaona?
Hakuna kazi sio na changamoto. Kwa nikuulize, ni changamoto gani ambazo huwa unapitia katika hii kazi yako au katika hii sanaa ya sarakasi?
Changamoto ambayo napitia, kwanza jamii. Jamii kukubali kile ambacho mimi nakifanya. Unaona? Mwanamke alafu nacheza sarakasi. Lakini changamoto nyingine ambayo tunapitia, unajua hii nchi yetu inaendeshwa na serikali. Kwa hiyo serikali yani haijatupa kipaumbele sisi wacheza sarakasi. Kama sisi kuna vijana wengi sehemu ambayo mimi nafanya mazoezi kuna vijana zaidi ya 100. Tunasapotiwa na huyo mbaba ambaye sio Mtanzania. Unaona? Kama angekuwa yeye hayupo, tungekuwa watu aina gani? Kwa hiyo changamoto ambayo tunapitia ni serikali kuto kutupa mkono sisi. Unaona? Watu wa nje wanaona kitu ambacho sisi tunacho, lakini watu wa ndani hawaoni kitu ambacho sisi Nacho.
Kwa hiyo kama kuna kiongozi hapa anakutazama na natumaini hakosekani, Je, ungependa kumwambia nini?
Waziri. Ndiyo. Ningependa kumwambia ashirikiane na sisi vijana kwa sababu tunatoa mchango mkubwa katika serikali. Tunasafiri, tunalipa tunatoa nini hizi? Tunalipa tozo. Hatuwezi kupata barua BASATA bila kulipia, unaona. Kwa hiyo kama akishirikiana na sisi vizuri, na imani serikali itaingiza pato kupitia sisi, na akishirikiana na mtu ambaye anatumanage, kwa sababu yeye ndo anajua jinsi gani anapata kazi na jinsi gani anaingiza pato kwetu sisi, na kupitia sisi tutaingiza pato katika nchi yetu. Kwa hiyo tunamwomba waziri aweze kushirikiana na sisi vizuri, atupe kipaumbele kama ambavyo anawapa vipaumbele sanaa nyingine, ili na sisi tupate kujulikana.
Ndiyo, natumaini ujumbe wako utafika na litafanyiwa kazi. Lakini pia licha ya changamoto katika kazi zetu, maana hamna kazi isiyo na changamoto.
Ndiyo.
Licha ya changamoto zote ambazo tunapitia katika kazi zetu na katika kazi yako pia, kuna vitu ambavyo tunajivunia. Je, nikuulize ni faida gani au ni vitu gani unavyojivunia toka umeanza sanaa hii ya sarakasi mpaka sasa?
Faida nyingi. Mojawapo kujulikana. Kujulikana kama mimi hapa nilivyo, kama ingekuwa sio kazi yangu usingeniita hapa. Ni kwa sababu ya kazi ambayo nafanya ndio maana niko hapa. Lakini pia ku experience vitu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu tunasafiri nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna experience vitu tofauti, naona tunaendesha maisha yetu, tunaingiza kipato. Kwa hiyo kupitia hii kazi, hizo ndo faida ambazo tuko nazo.
Hongera sana.
Asante.
Kitu kingine kabisa cha mwisho, kuna binti yuko nyumbani ana vipaji au ana kipaji, lakini anaona aibu, jamii itanionaje, wazazi watanichukuliaje, kwa hiyo ameamua kukifungia ndani. Kwa hiyo mtie moyo, mwambie kwamba inawezekana.
Wewe binti ambaye uko nyumbani, napenda kukuambia kwamba kama una kipaji cha aina yoyote ambacho unahisi kinaweza kuingizia pesa, naomba ujitoe. Kama kwenye sarakasi, uje kwenye sarakasi. Kama kwenye ngoma, uende kwenye ngoma. Hata kama wazazi wasipokubali, itafika muda watakubali kama ambavyo sisi tumekubaliwa. Na naomba jamii muwapokee watu ambao wanaanza, maanake mwingine anaanza mnamvunja moyo. Kwa hiyo mkiwapa moyo kwamba wanaweza, watafika mbali, na kazi haramu na michezo haramu ambayo inaendelea hapa nchini kwetu itapotea kabisa. Kwa hiyo wewe kijana, nakuomba ujitokeze.
Naamini amesikia na atajitokeza kuchangamkia hiyo fursa ama kipaji alichonacho. Zaina, pengine kuna binti anakutazama, mama ama mtu yoyote, na angetamani kukuita katika sherehe ama kukuita katika event yake siku moja, ukawaonyeshe maujuzi yako ama ukawaburudishe katika hii sanaa ya sarakasi ambayo unaifanya. Je, unapatikana wapi? Labda mitandao ya kijamii, namba za simu?
Mimi mitandao ya kijamii natumia Instagram. Jina ambalo natumia ni zaina.jafari na namba zangu za simu ni 0654 33 73 19.
Niendelee kukutia tu moyo binti, kama una kipaji, kama una idea yoyote labda ya kuanzisha biashara, una chochote kile ulicho nacho, usikae nacho, usiogope jamii itakuonaje, usiogope mzazi atakuonaje. Fanya, watakukatisha tamaa, lakini baadaye wataelewa tu ni nini ulicho nacho na utatoboa. Niendelee kukusihi kwamba bado tupo kwenye kipindi cha Binti Bora na bado tuna vipengele vingine vingi vyenye mambo mazuri ambavyo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Tafadhali endelea kwa pamoja nasi. Dada Zaina, umemuona?
Jamani Zaina, sio kwa kuzungusha vile miguu.
Yaani ni noma, hatari.
Mimi pia nisaidie kupunguza huu mwili. Zaina tabia niongee naye vizuri.
Itabidi na sisi tuvae tuanze kujinyosha nyosha kidogo.
Sio kwa kujinyonga kule unajua.
We, hatari.
Alafu mimi nimependa kwanza anajiamini, anajua anachokifanya, alafu anakifanya kutoka moyoni.
Yeah. Anajua anachokifanya. Ndio. Yeah.
Lakini nimefurahi ambavyo hajakuwa mbinafsi. Amefikisha salamu zake kwa sababu amesema kituo chao kina vijana karibia 100 wanaofanya mazoezi. Amefikisha salamu zake kwa kiongozi husika na tunatumai BASATA, Waziri mwenye dhamana, naibu waziri na viongozi wote wa serikali ambao kwa muda huu wanatuangalia, salamu zitakuwa zimewafikia.
Yeah, wote watasikia. Lakini sisi mimi niendelee kutia mkazo kwa wazazi. Tuwatie moyo hawa vijana wenye vipaji, tuwatie moyo sana.
So mtoto anaanza kuonyesha kipaji afu unamkimbiza.
Yeah. Yeah, unamkimbizaje? Huwezi jua hiyo ndo kazi inayoweza ikaja. Kama sasa hivi amesema ile kazi yake ndo ana mtoto mmoja, inamaanisha inamsaidia huyo mtoto na anasaidia familia kwa sanaa ya sarakasi.
Wow. Na nikwambie tu Teresa, hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kufanya kitu unachokipenda. Na mara nyingi wanaofanya kazi ya kipaji huwa wanafanya kazi huku wanafurahia.
Yes. Wanafurahia kwa anaifanya kwa moyo zaidi.
Yes.
Yaani kama wacheza mpira, yaani wale wanabahati wale hata wanamuziki, yaani unafanya kazi na kulipa, afu unaipenda, afu ni kipaji.
Sana. Au wanamuziki, hata wanamuziki. Dancers. Hata wewe pia hiki ni kipaji, unakipenda, una enjoy.
We, nakifurahia shoga.
Unapata nafasi ya kukaa na mabinti.
Yeah.
Kwa hiyo Zarina ametuonyesha uwezo aliokuwa nao. Jamani, sisi kama jamii tumsapoti, tuendelee kusapoti vijana wetu wenye vipaji. Usiondoke. Unajua leo tumewanyosha kama ni chai ya moto sana.
Yaani ile
Unajua ya moto eh? Sasa kawaida hapa tunapoza zile mada za moto za moto na chukuchuku.
ya moto. Yeah. Chuku chuku.
Jambo letu pendwa.
Yes.
Na leo kwenye chukuchuku tunakwenda kuona
Leo katika Diko tunapika bagia za kunde. Hichi ni kitafunwa kitamu na rahisi sana kuandaa. Tunaenda kuanza na vikombe 2.5 vya kunde, na hizi kunde niliziloweka jana usiku, leo asubuhi nikazimenya na ndio hizi kama mnavyoziona. Kwa tutaweka kunde zetu kwenye jagi ya blender na tutaweka maji robo kikombe na kuanza kusaga. Hapa mchanganyiko wetu tunachotafuta ni uwe kama uji mzito, sawa eh? Kwa hiyo hapa tutasaga mara kwa mara na inachukua muda ili tuweze kuepuka kuweka maji mengi, sije tukatengeneza mchuzi au uji mwepesi. Kwa maji tunaongeza kidogo kidogo, kwa makini, unaongeza maji kidogo, alafu unapitisha mwiko kidogo ili maji yashuke chini and then tunaendelea kusaga kama mnavyoona. Hii kama una blender ya mkono, hii kazi rahisi sana. Kidogo hapa tunachukua muda kwa sababu blender yetu ni ya jagi. Kwa kama mnavyoona tunaendelea, tunakaribia kufikia tunapotaka. Mnaona sasa zimeanza kukubali kusagika. Kwa tunaendelea kusaga na hapo tunaongeza maji tena awamu ya mwisho, maji kidogo tu ya kumalizia. Kama kawaida mwiko tunachanganya tena maji yashuke chini na visu vya blender viweze kufanya kazi kwa urahisi. Kwa hiyo hapa tunakaribia kama navyosema kufika tunapotaka. Ngoja tusage tena awamu ya mwisho and then tutakuwa tuko vizuri. Kwa nawasha blender na hapa perfect. Tunaanza kuweka sasa viungo. Hivi ni vitunguu saumu kama vipisi viwili, naweka na tangawizi kiasi, kitunguu maji saizi ya kati ambacho nimekatakata tu rough chop. Tutaweka na majani ya limao. Limao leo unalikwangua lakini usifike kwenye ile sehemu nyeupe, ganda tu. Tutaweka na chumvi kiasi. Tutaweka pilipili nyeupe nusu kijiko cha chai ama white pepper. Tutaweka pilipili mtama ama pilipili manga nusu kijiko cha chai. Tutaweka na manjano ama turmeric kijiko cha chai, paprika kijiko cha chai na pilipili ya unga ama cayenne powder. Kwa tunafunika jagi yetu na tunaendelea kusaga. Sasa kwa sababu mchanganyiko wetu ni mzito, tunaenda nao taratibu. Kama hapa tunachanganya tena vizuri, alafu tutaweka baking powder vijiko 2.5. Kumbukeni kunde zetu ni vikombe 2.5. Kwa kila kikombe kimoja tunaweka kijiko kimoja cha baking powder, kijiko cha chai. Hapa tunaendelea kusaga kama kawaida, na mchanganyiko wetu kumbuka ni mzito, kwa kidogo blender inakuwa inafanya kazi ya ziada. Kwa mos mos, taratibu taratibu tutafika. Hapa kama mnavyoona baking powder bado kidogo haijachanganyika vizuri, bado kidogo tu. Kwa hiyo tutasaga mara ya mwisho kuhakikisha kila kitu kimesagika na kuchanganyika vizuri. Hapa tuko vizuri, mchanganyiko wetu uko tayari, tuende kwa kwenye bakuli. Kwa hiyo tutachukua bakuli safi kama hili na tutahamisha mchanganyiko wetu kutoka kwenye jagi la blender kwenda kwenye bakuli kama mnavyoona. Kwa hiyo hapa tuko tayari kukaanga bagia zetu. Tutaweka mafuta kwenye sufuria na yakipata moto tutaanza kuweka bagia zetu kama mnavyoona. Wewe kama una uwezo wa kupambana na huu mchanganyiko utengeneze shape unayotaka, jisikie huru uonyeshe ujuzi wako. Mimi sitaki kuchafuka, ndio maana nimetumia kijiko. Kwa hiyo hapa tunapika kwa moto wa kati mdogo, na bagia zetu zikiwa tayari upande mmoja, zikiwa golden brown, tunaenda kugeuza kama mnavyoona. Mate yameanza kunijaa mdomoni, naanza kutamani. Kwa hiyo tutaacha upande wa pili uive, Na ukishaiva upande wa pili bagia zetu tutaenda kuzitoa kama mnavyoona, ziko tayari kwa kuliwa. Ni crispy nje, fluffy ndani, laini tamu. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.
Mi leo nimeenjoy.
Mimi je?
Hey.
Aise, na mimi binti aliyepo nyumbani hajatoka mtupu, ameweza kujifunza vitu vingi kuanzia kwa Kaka Deo.
Kama alivyokuja. Yes, Jamvini pale tulikuwa tunaongelea binti na mahusiano kabla ndoa.
Yeah.
Najua hamjatoka hivi hivi mabinti.
Kabisa.
Mmeonyeshwa kwamba unaweza ukaa kwenye mahusiano lakini msivuke stage.
Wakatoka hapo wakasikia mawazo ya vijana wenzao wanasemaje. Katoka hapo akaenda kwenye ua akamwona binti ajishughulisha na sanaa ya sarakasi.
Zaina yuko pale anafanya sarakasi.
Yeah.
Natumai binti ambaye una kipaji unahofia hofia, Zarina amethubutu, amejitokeza mbele na sisi tumemuona, tumelileta ua.
Sawa, nikusihi tu usiache kutufuatilia kila siku za Jumatatu saa 3 usiku. Marafiki zako tutakuwa hapa pamoja na dada yetu, dada lao, kwa ajili ya kutupa madini ya kuweza kutusaidia.
Dada yao. Ya, ndio. Lakini nisisitize pia, unataka kupendeza, unataka uwe na muonekano kama wetu, Daje Saluni Afrika sana pale, Ngome Kongwe, gorofa namba 4.
Daje Saloon hapo.
Ukienda pale unatoka sio kama ulivyoingia.
Yes. Kwa hiyo nikusihi tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram na Facebook @TBC2online. Hapo unaweza kutuma comment, unaweza kusema ni mada gani ambayo ungetamani tudiscuss, mgeni gani unatamani kumuona.
Unataka tumlete, kuna ua huko mtaani sisi hatujaliona ya.
Yes, kuna huo, yeah, unaweza ukatuletea hapa.
Lakini vile vile wanaweza kustream live katika channel yetu ya TBC2 ya YouTube, TBC2 online ya YouTube, maanake unatuona moja kwa moja.
Yeah. To online. Yes.
Lakini usifaidi peke yako, hebu mwambie na shoga yako basi, mlete kwa sisi marafiki zake.
Aje.
Kilesa, kuna lolote au kama vipi?
Hakuna lolote. Till next time.
Bye.
Bye. Mwah, mwah, mwah.